Ambao nilianza kujiuliza kama nitakwenda kufanya au kutoa mchango wangu mdogo kwa nchi yangu Tanzania, kwanza itakuwa lini na ni point gani itanifanya mimi niamue leo sasa ndo nakwenda au kesho au mwakani nitakwenda, kitatokea kitu gani? Kwa sababu kwa pale kila mwaka mimi nilikuwa nazidi kupanda na mshahara kama ni malipo na kama unavyosema yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo ni kitu gani kitanifanya sasa kwamba au nitakuja kujikuta nawaambia Tanzania mkinitaka nirudi inabidi mnilipe milioni 500 au mkitaka nirudi inabidi mnifanyie hivyo, ambayo is unfair kwa sababu tunajua kabisa huwezi kulinganisha zile mbili. Sasa ni kitu gani ile tipping point itakuwa wapi ya kusema bwana that's it is enough. Na mimi nilianza kujaribu kutoa mchango kwenye elimu Tanzania mwaka 2007 na ninayo proposal niliyoiandika. Na nikaenda nayo wizarani, na ilikuwa kutumia ICT kwenye ufundishaji kwa sababu ndio nilichokuwa nakifanya Uingereza na ndio kilichonifanya mimi nipande upesi. Kwa hiyo nikawaza hiki Tanzania tunaweza tukafanya, lakini hakuna aliyenielewa kwa wakati huo.
Na place is okay, yeah. Mimi sihitaji kucomplain.